Ni Kakwale TV.
Kipindi cha kama miezi miwili nyuma nilipata ugeni wa kamanda wa zimamoto wa mkoa wa Rukwa. Aliomba appointment na mimi, akaja ofisini kwangu akanieleza kwamba sasa hivi gari lao la zimamoto ama gari letu la zimamoto lina changamoto, na takriban changamoto hiyo imedumu, inaweza ikawa ni zaidi ya mwaka mmoja, lakini kipindi cha katikati imewahi kutengenezwa kama mara mbili hivi, na baada ya muda mfupi sana lile tatizo linaendelea kujirudia. Kwa akanieleza kwa kina na mimi nikamsikiliza, nikamuelewa, nikapata bahati ya kuzungumza na watu waliokuwa wanashughulika shughulika na tatizo hilo, wakanieleza vizuri, nikalielewa. Binafsi nikaamini kwamba tunaweza kulisaidia gari hilo. Kwa namna kamanda wa zimamoto alivyokuwa analielezea lile tatizo, mimi nilisononeka sana na niliona kuna kila sababu ya kuhakikisha tatizo hilo linaisha haraka. Kama ulivyosema, kuwa na gari bovu peke yake ni tatizo kubwa kabla ya tatizo la zimamoto halijatokea, kabla ya tatizo la moto haujatokea. Kwa hiyo nilichukua action ya haraka ya kuambia wataalamu wangu waende kulikagua na waniletee taarifa. Kimsingi niliwapa masaa 24 na nikawaambia waache shughuli zote wafanye kazi hiyo. Kimsingi waliacha na wakaenda kukagua. Baada ya hapo tuliagiza spare. Ndani ya wiki moja spare zikawa zimefika, lakini pia na hatua za utengenezaji zikawa zimeanza. Kwa hiyo kimsingi walikuwa wanafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, na wakati mwingine walikuwa wanavuka muda kidogo wa kazi kuhakikisha kwamba gari yetu ya zimamoto inakuwa barabarani haraka iwezekanavyo. Mungu akatusaidia tukaweza kulitengeneza gari hiyo. Gharama ambazo alikuwa ananiambia kamanda wa zimamoto, ambayo ilikuwa ni shida walizokuwa wanazitumia, nadhani zilikuwa zinakaribia milioni 20 kama sikosei. Lakini sisi tuliamua kubadilisha ule mfumo na tumetumia gharama zisizofika milioni 5. Lakini kikubwa tulichotumia pale ni utaalamu wetu. Tumebadilisha ile mifumo ambayo inasababisha gharama kubwa na sio ya uhakika. Tumeweka mifumo ambayo haina gharama kubwa na ni ya uhakika, kwa maana kwamba tunaamini kabisa marekebisho hayo tuliyofanya kwenye gari hiyo, hatutegemei gari hiyo kuharibika siku za karibuni. Kulikuwa kuna tatizo la mfumo wa gia, gia zilikuwa hazipatikani. Kwa mfumo ule ni mfumo ambao walioweka wao kwetu sio rafiki, kwa tumeweka mfumo ambao kwetu ni rafiki. Aidha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru sana wewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Rukwa. Sisi tumefanya mambo mengi katika mkoa huu wa Rukwa, madogo madogo na makubwa makubwa kuliko hayo lakini kupata heshima hii ambayo umetupatia sasa hivi hatujawahi kuipata. Kwa nikushukuru sana kwa heshima kubwa ulionipatia mimi mwenyewe ya kunipa shukurani na kunipa cheti wewe mwenyewe kwa kazi hii ambayo nimeifanya katika mkoa wetu wa Rukwa. Niseme Mwenyezi Mungu akujalie afya njema, aendelee kukuongezea busara, aendelee kukupa kila kilichokuwa kizuri katika maisha yako ya duniani na huko mbinguni ambako sisi wote tunategemea kwenda. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nisiishie kukupongeza wewe na kukushukuru wewe peke yake kwa hiki kikubwa mnachokifanya kwangu. Niipongeze pia kamati yako yote ya ulinzi na usalama iliyoridhia uweze kunipa cheti wewe kwa kazi hii ambayo nimeifanya.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.